Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Gani ambavyo unaona Diamond Platnumz anakuwa akivipatia sana compared na wasanii wenzake na vinafanya anawapiga gap kubwa?
Very good. Kwanza, kitu cha kwanza anajua kulisoma game. How? Diamond Platnumz ana mziki wake ambao upo kwa ajili ya kuteka soko la nchi zilizotawaliwa na Ufaransa. Yaani ana nyimbo kama wa akafanya na Koffi Olomide. Ule wimbo ni special kwa ajili ya kuteka soko la Congo, Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ndo Cote d'Ivoire yenyewe, Mali, zile nchi zote zinazozungumza Kifaransa. Ile wimbo ya alofanya na Innoss'B, wimbo alofanya na Fally Ipupa Inama, zile ni nyimbo ambazo zinateka soko la Kifaransa. Lakini ana nyimbo mfano wa Jibebe, Jeje, you understand, Kokoro. Zile ni aina za nyimbo ambazo zinapendwa sana Marekani, Uingereza, na ndo nyimbo ambazo zimemfanya Diamond Platnumz kupata soko kubwa sana. Ana nyimbo aina ya Sikomi, Naanzaje. Ana nyimbo kibao ambazo zipo kwa ajili ya soko la Afrika Mashariki. Nyimbo Sikomi ya Diamond Platnumz huwezi ukaisikia ikifanya vizuri labda let's say Kameruni, hauwezi kusikia sehemu kama hiyo. Kwa hiyo yeye ameshalijua soko kwamba nikitaka soko safarini nipo nime specialized kwa ajili ya kulitaka soko la nchi ambazo zinazungumza Kifaransa. Safari nipo kwa ajili ya nchi ambazo zinazungumza Kiingereza. Ndo zile za kina Morgan Heritage, Romario ambazo alizoimba na Romario, alizoimba na kina Nio, zimempeleka mbali sana. Na ndio sehemu ambapo anawapigia gepu. Ni mtu ambaye anaweza kalisoma soko na anajua saizi nataka nikusanye soko la Kifaransa, nikusanye soko la Kiingereza, sasa hivi nataka nikusanye soko la Kiswahili. Ndio vitu ambavyo vinamfanya anawapiga gepu wasanii wenzake. Lakini kitu kingine cha mwisho ni ule moyo wa kujisacrifice, moyo wa kujitolea. You understand? Nikisema moyo wa kujitolea maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anaweza akatoboa mfuko wake wa benki akaenda kufanya media tour Nigeria, Ghana. You understand? Akaenda kufanya media tour Uingereza na nchi zingine. Vitu hivyo wasanii wengine hawawezi. Sio kwamba hawana uchumi. Wanaogopa kuingiza, kuinvest alafu return isije. Wapo wafanyabiashara wa namna hiyo. Kuna mtu unamuona mfanyabiashara anauza muogo, kesho unamkuta hauzi muogo, anauza ubwabwa. Huyo ni mtu ambaye amejitolea kujisacrifice, amekusanya kusanya akaona aka kamtaji ngoja nikapeleke kwenye nini? Kwenye kuuza ubwabwa na ugali. Lakini kuna mwingine anahofia kale kamtaji kake kamuogo kwamba nikipeleka kwenye ubwabwa na ugali, biashara isipofanya vizuri itakuwaje? Nitakosa hata mtaji wa kuuza muogo. Umeelewa? Na karanga na vitu vingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz ana moyo wa kujisacrifice, wa kutoa na kuvunja benki kwa ajili ya jambo lake. Na ndio maana umeona ndio msanii ambaye anaongoza kufanya collab na wasanii wakubwa. Why? Si kwamba ana CV kubwa sana, no. Ana moyo wa kujisacrifice. 1 billion bana, Wiz Khalifa unataka 1 billion hiyo hapo. Tufanye collab mimi na wewe. Lakini sharti langu lazima ufanye video. Msanii mwingine akienda, usifikiri hawawafati. Wanawafata. Lakini wakisikiliza ule kile kiasi cha pesa wanachotajiwa, budget ile anayotajiwa, anarudi nyuma.
Wanachimba.
So usifikiri Harmonize na wenzake hawatamani kufanya collab kubwa. Wanatamani, lakini wakisikiliza zile bajeti wanazotajiwa wanarudi nyuma, wanaona labda mwakani. Mwakani ndo inaenda hivyo hivyo.
Harmonize kipindi anatoka kufanya tour yake Marekani miezi kadhaa iliyopita, almost kama mwezi mmoja miwili sikosei, si ndio? Alivyofika airport alifanya interview na media tofauti tofauti, na kuna kitu aliongea, aliongea vitu vingi actually, na kitu kikubwa ambacho kilichukua attention ya watu, alizungumzia ile percentage ambayo alikuwepo anapata kipindi yuko WCB. Akasema katika kazi yoyote aliyokuwepo akifanya yeye alikuwa anachukua asilimia 40, management ilikuwa inachukua asilimia 60. Kwa wewe hiyo unaweza ukaizungumziaje? Unaona ni alikuwa ananyonywa au ilikuwa sahihi?
Ananyonywa vipi? Alitaka achukue asilimia ngapi? Diamond Platnumz ana invest kwenye muziki wa Harmonize. Mtu hawezi kuinvest afu mkagawana pesa sawa. As if na wewe umeinvest nini?
Mtu ana invest a lot of money. Umeelewa? Diamond ameinvest sana kwa Harmonize. Alikuwa anategemea return. Return anaipataje? Anaipata kwa kuchukua asilimia kubwa kuliko wewe mwanamuziki ambaye wewe umeinvest talent tu. Mwenzako ka invest pesa. Kama wewe uko unahisi unanyonywa, ulitakiwa na wewe uinvest hela, usitegemee kushikwa mkono na mtu. Haiwezekani wewe umwajiri mfanyakazi alafu mshahara wewe unaopokea kazini kwako ugawane naye sawa. Ukichukua 200,000 ofisini kwako ama kwa kazini kwako au kwenye biashara yako, mfanyakazi unampelekea shilingi 40,000. Ndio ilivyo.
Kuna watu kibao wamekuwa wakizungumzia hilo swala na nadhani ushakutana nazo huko. Watu wanasema Diamond Platnumz pale alikuwa akifanya biashara na alikuwa anachukua chake, ila Diamond anapokuwa anaongea au akiposti ni kama anahitaji fadhila hivi, anaona kama alifanya msaada. Sasa watu wamekuwa wakipata mkanganyiko hapo. Ulikuwa unachukua pasenti fulani alafu unasema ni msaada. Kwa wewe Mr. Pimbi, hiyo unaizungumziaje? Diamond yuko sahihi kuhitaji fadhila sehemu ambapo alikuwa tayari anachukua hela, na kama ni msaada inakuwaje ulikuwa unamtoza yule mtoto hela na mpaka anaondoka umechukua almost kama milioni 600? Inakuwaje tena unasema ni msaada na unahitaji fadhila?
Mtu anapokusaidia haimaanishi hata anufaika na wewe. Unapomtoa mfanyakazi kijijini na kumleta mjini, kumpa ajira, kumpa shilingi 40,000 kwa mwezi, haimaanishi kwamba humsaidii. Kwanza umemsaidia kwa sababu kijijini alikokuwa anakaa alikuwa hana ajira. Kwa kitu cha kwanza umemsaidia kumpa ajira. Hilo ni jambo namba moja. Jambo la pili, wewe unanufaika kutokana na yeye anakufanyia kazi zako. Kwa kuna vitu viwili, umemsaidia na bado unanufaika na yeye. Diamond Platnumz alimsaidia Harmonize, at the same time alikuwa ananufaika na Harmonize. Vitu viwili vyote vilikuwa vinaenda pamoja. Hali kadhalika kwa Harmonize anamsaidia Ibra na at the same time ananufaika na Ibra. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, havipishani. Kwa sababu kuna watu wangapi ambao walipaswa kuwashika mikono, hajawashika kakushika wewe.
Amemshika mkono kwa sababu ana talent. Nadhani kama asingekuwa na talent ni ngumu tu kufika. Diamond Platnumz ana ndugu zake ujue, ana watoto wa shangazi, watoto wa wajomba, hawana talent aliyokuwepo nayo Rajabu. Na kama ingekuwa tu ni swala la kushika mkono, si angemchukua hata ndugu yake mmoja akamshika mkono akamblandi namna hiyo afu akatengeneza hela.
Umekuja pazuri ninapopataka. Ana talent. Huyu Harmonize ndio alikuwa anapigiwa kelele kwamba mmoja wa wasanii wanaingiza hasara WCB alikuwa ni Harmonize. Mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanasemwa unamkopi sana Diamond Platnumz, sio mwanamuziki mzuri, anamwiga Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya media zilikuwa zinampa masharti Diamond Platnumz. Hata Diamond kuna bifu ameingia na media kwa sababu ya Harmonize. Kwamba bana wewe una
Hizo kelele alizokuwa anapigiwa kwamba hana talent, alikuwa anapigiwa na watu wa nje ambao hawamuoni ujue, hawamjui vizuri, lakini Diamond Platnumz ambaye alikuwa anaiona ile talent akaendelea kumng'ang'ania, so still ana talent.
No, let me finish. Kwa hiyo walivyokuwa wanampigia kelele Diamond Platnumz, sio kwamba tu walikuwa wanaona kuna talent, hapana. Unaona kabisa ni kijana ambaye nishamchukua. Sasa nikimwacha atakwenda wapi? Mtu yoyote duniani, wewe unaweza kuwa umezaliwa sio mwigizaji, lakini ukifuata utaratibu unaweza kuwa mwigizaji. Unanielewa? Mmoja ya watu ambao wana vipaji vikubwa sana ni Alikiba. Lakini nani anafanya vizuri kati ya Alikiba na Diamond Platnumz?
Unaniuliza mimi sasa?
Ndio nataka nikufungie kufuli pale sasa. Anayefanya vizuri kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ni nani?
Mi nadhani kila mmoja amefanya vizuri kwa time yake. Kuna time Alikiba alifanya vizuri mpaka kachapa makolabo na kina Alakeli, au kumbuki hiyo project?
Tunazungumzia current performance na current issue, kwa sababu wakati Alikiba anafanya vizuri Diamond alikuwa bado hajatoka. Sasa tunazungumzia currently my friend. Wakati huu nani anafanya vizuri? Nijibu.
Nitashindwa kukujibu kwa sababu naona kama kuna sehemu ambako umebezi hivi.
Unanikimbia, nijibu.
Sija kukimbia.
Au tutoke huko. Rich Mavoko na Diamond Platnumz nani anafanya vizuri?
Chibu anafanya vizuri.
Rich Mavoko na Diamond Platnumz nani ana talent kubwa?
Sasa kuhusu talent hapo kidogo mtihani.
Rich Mavoko ana talent kubwa.
Lakini kwa nini
Umetumia kipimo gani?
sisi tupo kwenye burudani muda mrefu? Msanii mwenye kipaji unamuona. Diamond sio msanii mwenye kipaji. Diamond ni msanii ambaye anajituma, anafanikiwa kwa jitihada, anafanikiwa kwa kujinyima usingizi. Si unanielewa? Lakini ukitafuta wasanii wenye vipaji, huwezi kumweka Diamond Platnumz. Hawezi kusogea kwa Rich Mavoko, hawezi kusogea kwa Alikiba, hawezi kusogea kwa Rayvanny. Ni wote wasanii ambao wanampiga gap.
Sasa hawa wenye talent wanafeli wapi?
Kwenye nidhamu ya kazi tu ndugu yangu. Kwani mtu anafeli wapi? Nidhamu ya kazi. Na ndio maana nimekuambiaje? Huyu anaweza kaa na genge la nyanya, huyu ana genge la nyanya, huyu ana genge la nyanya. Lakini huyu anafanya vizuri kuliko wenzake. Kwa nini? Kaiboresha kazi yake, anajituma, anaamka saa 11 anaenda Mabibo, anachukua nyanya nzuri anaweka. Mwingine anaamka saa 3. Hamwezi kuwa sawa.
Mtu akimsikiliza vizuri Mr. Pimbi kwa maelezo anayoyatoa moja kwa mbili, akitoka hapo comment atakayokuwa nayo atasema huyu jamaa kama ana uchawa fulani hivi na WCB. Tunaweza tukamwekaje sawa huyo mtu?
Mimi naongea fact. Shida ya sasa ni kwamba utimu huu umefanya kwani hapa sijamwagia sifa Harmonize? Nimezimwaga sifa kwake. Lakini unapomcompare na Diamond Platnumz, bado Harmonize hajafika mahala ambapo Diamond kafika. Vitu alivyofanya Diamond Platnumz bado Harmonize hajafika na kuvifanya. Uwezi ukaniambia sasa hivi mfano kama mimi Mr. Pimbi ni comedian, lakini bado sijafika level za Joti. Sasa ukilazimisha mimi Pimbi nimefika kwenye level za Joti, naweza nikakushangaa kwa vigezo vipi? Ananishinda tuzo, ananishinda umaarufu, ananishinda kipato. Sasa unanilinganisha naye vipi?